Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Nina furaha kubwa, Mungu ameniwezesha kufanikisha siku ya leo. Misa takatifu imefanyika, nikafunga na mpenzi wangu Doreen Kimbi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru paroko wa Uomboni, nashukuru wananchi wa Kiraracha kwa kuonyesha mapenzi makubwa kwenye ndoa yangu.
Umefika nyumbani unapumzika kwa ajili ya kushiriki na wanakijiji wa Kilalacha hapa kupata chakula kidogo. Umejiandaaje sasa kwa siku ya kwanza kushiriki nao na kumtambulisha Doreen kwao kwa ujasiri zaidi?
Paroko atakuja sasa hivi saa 8 kamili, atakuja kubariki chakula kilichoandaliwa na mke wangu kwa ajili ya furaha ya wananchi wa Kiraracha. Pia atabariki nyumba ambayo ataishi. Nyumba hii hawezi kuingia bila baraka za Mungu, baraka za paroko. Lakini kubwa, kuna sanamu ya Mtakatifu Agustini iko mbele yangu pale uwanjani. Ni jambo nimefanya kwenye uzee wangu na mke wangu. Kwa hiyo itakuja kuzinduliwa rasmi na paroko. Anakuja sasa hivi. Kwa hiyo karibuni kule nje, na mimi nafuatana na ninyi kwa ajili ya chakula cha mchana. Poleni sana marafiki zangu, nawashukuru sana kwa upendo na ukarimu.
Asante. Asante sana. Ili tusikuchoshe sana, elezea kwa nini umetengeneza sanamu hii uzeeni.
Unajua, nilivyokuwa kijana, nilipokuwa na nguvu, nilikuwa waziri wa mambo ya ndani, nikawa waziri wa kazi na maendeleo ya vijana, naibu waziri mkuu, nikawa mbunge wa Vunjo, mbunge wa Temeke. Nilihudumia watu, niliwekeza kwa wananchi, nilifanya mambo mengi sana. Sasa nimefikia uzee, nimestaafu, naona nguvu zangu zilizobaki nimtumikie Mungu. Kwa hiyo kazi ya kwanza niliyofanya ni kutengeneza hiyo sanamu. Ni kitu kikubwa kwenye kanisa Katoliki. Sio kwamba sisi tunaabudu sanamu, lakini huyo Mtakatifu Agustini ni mtu alikuwa na rekodi nzuri, historia kubwa, na akafanikiwa kwenda mbinguni, yuko na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tulioko duniani tunafuata mfano wake, tunamuomba na sisi atuombee. Kwa hiyo ile ni kumbukumbu ambapo mwananchi akipita anafanya ishara kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, anamuomba Mtakatifu Agustino, na rehema zitakazotolewa na Mungu, nimeambiwa hata na mimi nitapata hapo mgao. Kwa hiyo niliwekeza mahali pazuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu na mimi kusaidika kuweza kwenda mbinguni kumuona Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Sisi tumwache mzee apumzike sasa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.